Alhamdulillahi rabbil alamin, salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Amin amin ya rabbil alamin. Tayib, tunaingia mlango mpya wa tahara, mlango wa usafi au tahara au takaso. Sini swali, ma taharatu, ni nini tahara? Ni nini maana tahara? Jim jab, hiya fi'lu ma la tasihu salatu, ni kitendo ambacho haitosihi sala. Hiya fi'lu ma la tasihu salatu, ni kitendo ambacho haitosihi sala, yani kufanya kitendo ambacho haitosihi sala illa bihi, isipokuwa kwa kufanya kitendo hicho. Kama nini? Ka izalati najasati, kama vile kuondoa najisi, wal istinjai, na kustanji, wal wudhui, na kutia udhu, wal ghusli, na kuoga, watayamumi, na kutemamu. Kuondoa najisi mwilini au katika nguo au katika kuswalia. Istinjau ni mtu kenda haja kubwa haja ndogo, baadaye akatumia maji kujisafisha, inaitwa istinja. Waludhu inafahamika kutia udhu, walghusl inafahamika kuoga jasho makubwa ile, watayamum inafahamika ni badala ya udhu wa maji au kuoga kwa maji. Si swali, ma wasailu taharati, ni zipi nyenzo za kujitoharishia? Ni vipi vitu vya kujitoharishia? Jibu jawabu, almau ni maji, waturabu na mchanga, walhajaru na jiwe, wadabghu na kulibaghi, wasabu na sabuni. Almau maji, watu watatumilia maji, waturabu na mchanga, kama hakuna maji au kadhulika kutumilia maji atatumia mchanga, walhajaru na jiwe anatumia vile vile, ambavyo ufafanuzi wake utakuja. Wadabghu na kudibaghi. Kudibaghi ni vipi? Ni mnyama kufariki, ng'ombe wale wanyama wanaoliwa wale wakafariki, halafu ikachunwa ngozi yake. Baada ya kuchunwa inasarifiwa, inamwagiwa makemikali fulani, inasafika vinyamanyama, baadaye inatumiwa katika matumizi ya kawaida. Wasabuni na sabuni katika mabano hapo. Si swali, mal ma'u alladhi, ni maji yapi ambayo yajuzu bi tathhir, inafaa kujitoharishia. Mal ma'u alladhi, ni maji yapi ambayo yajuzu bi tathhir, inafaa kujitoharishia, kwa maana kutilia udhu, kuoga, ni yapi? Jimjab, huwa kullu ma nazala minas samai, ni yale yote yaliyoteremka kutoka mbinguni. Huwa kullu ma nazala minas samai, ni yale yote yaliyoteremka kutoka mbinguni, kama ni mabarafu, kama ni theluji zile pale, au nabaa min al-ardh, au yaliyotoka katika ardhi, chemchem zile. Wala yakun mutanajisa, na yasiwe yenye kunajisika, wala mustamala, wala kutumika. Mal ma'ul mutanajisu, ni maji yapi yenye kunajisika? Huwa al-ma'ul qalilu alladhi, hayo ni maji kidogo ambayo waqa'at fi najasatu, imeingia ndani yake najisi. Huwa al-ma'ul qalilu alladhi, hayo ni maji kidogo ambayo waqa'at fi najasatu, imeingia ndani yake najisi. Kwa hivyo maji kama ndoo mbili, ndoo moja ikiingia najisi mle katika ndoo ile pale, karusha mtoto vikojo mle, maji hayo hayafai tena kujitoharishia. Si swali, mal ma'ul mustamalu, ni yapi maji yaliyotumika? Ni yapi maji yaliyotumiliwa? Huwa almau alqalilu, hayo ni maji kidogo, almustamalu, yaliyotumiwa fi rafi hadathi, katika kuondoa hadathi, au izalati najasi, au kuondoa najisi. Mtu katumia maji kena kustanji, mtu katumia maji kena kukoja jasho kubwa, au kuondolea kutilia udhu, basi inaambiwa maji hayo yametumika. Kwa hivyo asiji akayatumilia tena. Si swali, mal maul qalilu, ni yapi maji kidogo? Huwa maduna alqullataini, ni maji yasiyofikia qulla mbili, ni maji yasiyofikia qulla mbili. Qulla mbili ni kiwango cha maji kwa sasa hivi ni kiasi ya maji lita 200 kuendea juu. Chini ya lita 200, 180 kuja chini huku yanaitwa maji kidogo. Kwa hivyo hukumu yake ikiingia najisi tu, maji hayo itakuwa haifai tena kunajisi kutumiliwa. Wallahu a'lam. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Amin amin ya rabbil alamin.